Binadamu, na huwezi kuhifadhi mpaka uwe na silaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu akwambia, nimekuletea saum iweze kukuhifadhi na kukuongoza katika kwenda kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa ulimi waongozwaje kwenda kumcha Mwenyezi Mungu ambao uko katika midomo yetu? Jambo linalotakiwa ni hifdhul lisan. Mfungaji atakiwa awe amehifadhi ulimi wake anil hadhayan, na kuropoka ropoka ovyo, walkidhib, uzuie ulimi kusema uongo, walghibatu, uzuie ulimi kusengenya sengenya watu. Katika kuropoka ropoka utasema ya kheri na machafu. Katika uongo, habari iliyokuja ni kwamba ikiwa huwezi kuwacha uongo kusema, ikiwa huwezi kuwacha uongo kufanya, Mwenyezi Mungu hana haja na kuacha chakula chako na kuacha maji yako. Kunywa, endelea. Kwa hivi ikiwa mfungaji kweli kwa imani ya Mwenyezi Mungu, ni lazima uchunge kwamba ulimi wadhibitiwa na kufunga kwako. Nawaambia tena, Nabii Muhammad asema hivi, kwa sababu katika kufunga tuko sampuli nyingi. Kuna watu wanafunga lakini kweli hali kweli hanywi, lakini viungo vimeachwa kufanya jeuri nyingine zitakazo. Kwa hivi katika ulimi kunapatikana ile kuropoka walkidhib, ambapo Mtume anasema mwenye kwamba hawezi kuacha uongo kusema na kufanya, na hawezi kuacha kusengenya, Mungu hana haja na kushinda kwako na njaa na kiu. Kula. Katika kazi za ulimi mbovu ni kusengenya. Neno la kusengenya ni neno dogo tu, neno dogo weza kusema, nako ni kumtaja mwenzio kwa jambo ambalo lau atasikia ulimsema kwa jambo hilo atakasirika. Sasa hata mkutane, muhag, mubusiane, lakini umemuudhi na yeye yuwatafuta lako la kukuudhi. Katika Uislamu mambo ya kusengenya ni madhambi makubwa sana, ingawa kuna wale wameshindwa kudhibiti tabia hiyo. Qur'ani yasema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahama akhihi maita fakarihtumuhu. Je, yuwapenda mmoja wenu kula nyama ya mtu mwenziwe akiwa amekufa? Kusengenya mtu, kumtaja mtu kwa jambo ambalo lao mwenyewe ingesikia ingekasirika, ni kama kwamba ulimchinja akawa mfu ukamla nyama yake. Hayo ndiyo madhambi yake. Wewe katika kila sengenya moja ni kama ambaye umeua mtu, na Mwenyezi Mungu atataka kujua kwa nini ulimsengenya fulani. Kusengenyana, akipata habari yule na yeye aanza chuki, mwanza kuchukiana. Ule mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba amewaumba wake na waume makabila tofauti tofauti, mupate kusaidiana na kupendana na kujuana, umeharibu kwa kumsengenya mwenzio. Umeharibu kwa kumsengenya mwenzio. Kwa hivi saumu haina nafasi ya kukaa katika mwili wenye mdomo kusengenya watu. Msituone tu twafunga hivi twenda hivi twenda hivi, muone labda sisi ni kujizuia kula sasa tule jioni. Kuna shughuli practically twapata kuzoea. Ikiwa tumeambiwa kwamba saumu itaharibika kwa wewe kusema uongo, kwa wewe kusengenya, tumepata salama. Saumu imetupa usalama wa kukaa na watu wetu vizuri, imetupa salama ya kukaa na jamaa zetu vizuri, kwa sababu Ukirudi kuwasingizia, ukirudi kuwasengenya, maafa yanayotokea unakuta katika mtaa kuna chuki za kudumu hazishi, kwa sababu dunia inawasengenya, kwa sababu dunia ina watu waongo. Mtu akijua kwamba habari yote uliyompa umemsaliti kumdanganya, ameyaona mambo ni rangi kadha, kumbe mambo ni rangi nyeusi, kwa sababu ya uongo uliomwambia. Chuki yake, maangamivu umempatia kwenda kumtosa katika aliyoyaamini kuwa yaona ndio, kumbe sio, ni uongo wa ulimi wako. Saumu haikai katika mwili wenye mdomo wa wenye ulimi wa kusengenya. Hii ndiyo habari tunayopawa, tumepewa kufunga la'allakum tattaqun, mupate kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Wewe waona Mwenyezi Mungu ni sawa ukishakuwa huli, ukishakuwa hunywe, lakini Mwenyezi Mungu anayo kukufundisha maafa ambayo yafanyika. Funga maafa haya ukiyafanya yanaharibu hii saumu. Kwa hivi you are getting nothing katika daraja na heshima ambazo Mwenyezi Mungu alizipanga kuwapa wafungaji. Naam, katika mambo ambayo yanapatikana katika ulimi ni usabasi, kutoa habari ambazo zilikuwa hazifai kutolewa upande huu kuzipeleka upande ule, ikawa hii ndio shughuli yako. Hiyo piga piga raundi yako yote, kupiga wapiga mitaa, ni kutaka kujua yaliyofanyika huku ambao wenyewe waliyafanya kwa kufunga milango, ukayapeleka huku, ukayachukua yaliyofanyika huku. Huo ndio waitwa udaku. Udaku nkule kutafuta, usabasi nkule kuyatangaza. Katika kichwa cha mtu mwenye ulimi wa usabasi na ulimi wa udaku, hakichukui kichwa hicho ibada inayoitwa kufunga. Kwa hivi ukiwa mfungaji wa kweli, zuia uongo, zuia kusengenya, zuia usabasi, walfuhsh, zuia kusema maneno machafu. Maneno machafu ni kama yalivyoitwa, ni maneno machafu. Kujizoezesha kusema maneno machafu, ukiyasema mbele za watu wapaka wenzako uchafu, ni kama ulichukua tope za sewage ukawarushia watu. Maneno machafu hayawapendezi watu ila wachafu kama wewe. Kwa hivi kuna dasturi ya kuchukua maneno ya huyu, na wewe wajua maneno haya nikimwambia huyu watagongana, kwa sababu huyu hakupenda maneno yake yajulikane na huyu. Kuna baadhi ya maneno yetu ni vitu tunavyo, ni siri zetu, na kila siri ina mpaka wake. Hii ni siri mpaka kwa mkeo, hii ni siri mpaka kwa mtoto wako, hii ni siri mpaka kwa jamaa yako, hii ni siri mpaka kwa koligi wako. Haifai kuvuka hapo. Lakini wewe wazunguka mitaani wapiga raundi, sio? Kwa sababu ya huku uyapeleke huku, yalete mvumo, yalete ushawishi, yalete husuma, vita, chuki, kuchukiana, kwa sababu tu ya udaku wako ulioutangaza. Haya ni katika mambo, ndugu zangu, yataka tujihifadhi nayo sana, yanaharibu ubinadamu, yanaharibu kusikizana, yanaharibu kupendana na kadhalika. Katika mambo ambayo yanaletwa na ulimi, ni afadhali ngumi iliyopigwa na mkono kumpiga mwenzio kama husuma za maneno. Waweza kumwambia mtu neno kwa sababu magombana, kwa sababu una hasira, Kwa sababu una yaliyokuudhi, kuwa na desturi za kuleta husuma. Wapenda sana wanadamu ushari huo, ngoja huyu tumuudhi hapa, ngoja huyu tumuudhi hapa, ngoja huyu tumuudhi hapa. Na Ibilisi ameleta vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo amevitia katika nyoyo zetu. Hakuna ubaya wa kuangalia mpira, lakini angalia kazi anayoifanya Ibilisi katika kuleta mashindano ya mpira. Siku zote kuna kundi la huku la gombana, litagombana na kundi la huku. Kwa nini? Kwa sababu tu ya husuma. Kule kushindana peke yake kumeitwa ni husuma. Katika Uislamu alikwenda mtu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi uzipandia safari tukana tukazitafuta hasira na husuma, vita. Nini? Nabii Muhammad amwambia, ya Rasulullah, nipe jambo ambalo nikilifanya litaniweka katika daraja za kuingia peponi. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, la taghdab, usikasirike. Si kwamba Nabii Muhammad amwambia huyu usikasirike, ya kukasirisha hakuna. Be careful, zuia moyo wako kukasirika, kukasirishwa. Mambo ya kukasirika na kukasirishwa ndiyo yanayoleta vita, ndiyo yanayoleta kuuana, ndiyo yanayoleta kuharibiana na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Siku ya pili yule mtu akaja tena, ya Rasulullah, lile nimelisikia, nipe jengine ambalo nikilifanya nitapata njia za kwenda peponi. Mtume akamwambia la taghdab. Siku ya pili akaja na siku ya tatu, Nabii anamwambia usikasirike, usikasirike, chunga sana kukasirika. Kumbe kutokasirika kwaweza kumpeleka mtu peponi, basi kukasirika kwaweza kumblock mwanadamu na kwenda katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Angalia hapa duniani, kiasi chako cha kukasirika ndiyo talaka, ndiyo mapigano, ndiyo matukanano, ndiyo kuvunja uhusiano, just because unayo tabia ya na watu wakakusifu ukafurahi sana, ah, fulani yule ni hot tempered sana. Mjinga. Kwa mafunzo ya Kiislamu kukasirika itwa hot temper, itwa baridi temper, itwa utakavyoitwa. Ukiwa na tabia za kukasirika kasirika, control yourself, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutumi jambo ambalo huliwezi, waweza. Kama ilikuwa haiwezekani watu kuacha hasira, haingeambiwa Nabii Muhammad ashuke kuja kumwambia mtu usikasirike, jambo ambalo yatakuja, yatatokea, yatapatikana ya kukuudhi, lakini busara ni kucontrol. Sikuiacha hasira zikenda zikafanya litakalo, baadaye ukajuta kwa yaliyotokea. Ndugu zangu, hiyo ndiyo saumu, faida yake, na ni kwa nini twafunga. Hapa twafundishwa kudhibiti viungo. Kuna na mambo chungu nzima ambayo yanatakiwa kuangaliwa. Kwa hivi uzuri wa ulimi, ilzami sukut, ulazimishe ulimi kutozoea kuropoka. Jaribu kuzoea kucontrol ulimi wako kuzungumza. Hukuambiwa uwe mjinga, hukuambiwa usizungumze, hukuambiwa usisomeshe, hukuambiwa usielimishe, hukuambiwa usitoe nasiha, lakini katika faida nzuri za kiungo hiki ulichopewa bure na Mwenyezi Mungu, ilzami sukut, jikaze sana Kufanya ikiwa sasa Uislamu umekuja na uamuzi katika, unaambiwa zuia ulimi. Tutauzuia vipi ulimi na wenyewe wajua, ukiuenua wasema wenyewe. Nabii Muhammad amekuja na habari moja, tuiangalie vizuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, ambaye yuamuogopa Mwenyezi Mungu na kuogopa hisabu za ulimi wako zitakazokutia motoni siku ya mwisho, ikiwa unalo la kheri sema, ikiwa huna nyamaza. Si sifa nzuri kule kuwa wewe ndiye msemaji wa maneno yote mazuri. Na utakuta katika grupu zetu tutakaa vyo, utasoma gazeti ushalfahamu, ukachukua gazeti lako, yule akwambia nipa mimi. Sasa yeye akazishika kurasa kukupanulia wewe, utanipanulia mangapi? Gazeti lina peji ngapi? Kila pahali umeona hii, umeona hapa, umeona hivi. La, habari ni hii. Ukitaka usalama wa ulimi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye yuamwamini Mwenyezi Mungu kweli na kuamini siku ya mwisho, sio mfunga, faliyaqul khairan, ikiwa una jambo zuri la kumwambia mwenzio, una bishara nzuri ya kumwambia mwenzio, una pumbazo la kumwambia mwenzio, ikiwa unalo sema. Ikiwa huna, si ubingwa kuropoka. Mtume akwambia kama huna nyamaza. Lakini kuna wanadamu, brother bwana leo ukimya, brother bwana leo ukimya, bwana useme bwana. Hapana, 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 usiripuliwe na wanadamu, siku ya hisabu yatakusumbua mambo haya. Kwa hivi katika mambo yafaayo kwa dakika iliyobakia ni kulazimisha ulimi kunyamaza ikiwa hakuna zuri la kusemwa. Wa shughlihi bidhikrillah, umekosa la kusema. Mwenyezi Mungu ametoa amri rasmi kumwambia mwanadamu anayemwamini, udhkurullaha dhikran kathira, watu mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Akamjia mtu ambaye amemwamrisha, nyinyi ambayo nimewaamrisha kunitaja, ukinitaja, utakaponitaja, Mwenyezi Mungu asema nitakulipa, nitakutaja katika kundi bora kuliko kundi la watu wako ulionitaja nao pamoja. Kwa hivi ndugu zangu, kwa haya machache tumepata kuona kwamba kufunga tu kichwa hakusaidii, bali kufunga ni kufunga viungo saba. Hapa ni kwamba tumefika kiungo cha pili, tutalazimika kupata nafasi ya kwenda kwa viungo vitano vilivyobakia haraka iwezekanavyo. Salamu alaikum.